What?
God have mercy upon us.
Hii ni ingine mwesheshe usitake jua.
Bruh, we need to wake the fuck up. We need to wake the fuck up. Hiyo quarantine iko Laikipia, bro, ichomwe. Ichomwe. Mimi sitaki kujua atapeleka hao patients wapi, aweke huko State House. Si alifanya lift up ya State House.
What are you saying? What is he saying?
Sasa anazaa au hao patients wa Ebola huko State House wapone.
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii.
Bro, shetani. We can't even fucking typhoid outbreak as a country.
Sasa tafanya aje?
We can handle fucking Ebola. Bro, we've seen people beat COVID. We've seen people beat cancer. We've seen people live with HIV and AIDS for over 50 years. But we've never seen someone beat Ebola. Na hiyo ndio upuzi wanataka kutuletea.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
And we are so calm. Kenyans, come on.
Shut up, you.
Come the fuck on.
Shut up.
Come on, wake up.
Ah, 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 ah.
Wake up, guys. This is our country. This is our motherland. This is the land our forefathers fought for.
Neither nor.
Bro, that is so calm. Tuko so calm.
Na nilikuwa nimewawarn.
These politicians went there and politicized the whole thing. Kwa ilikuwa a campaign
Well, I'm out, man. That nigga's tripping.
kuuza sera zao. Na watoto wetu wamededi mazee. Tumekaa tu. Acheni upuzi, bro. Acheni ujinga.
My Lord, I wonder.
Wake the fuck up. Wake the
It is very shameful for you to accept that.
Mwache ujinga, mnabo.
I wonder.
But then Kenyans mnabo. I'm not even kidding. Mnabo. And if you are politically ignorant at this time and age, wewe ni mjinga.
Oh my God!
Wewe ni mjinga. If you are politically ignorant at this time and age, you are one stupid fellow.
Oh my
I'm not even. Bro, guy. Ebola.
People who are older have more capacity.
Ebola. Niambia life tunaenda Laikipia lini? Just give me the itinerary and show the fuck up. I will show up.
Jesus.
I will show up. We cannot continue like this. This is our fucking country. Be jealous of your country for once. Be jealous of your country for once.
God.
Kenyans tumekuwa
It is very shameful for you to accept that.
tumekuwa tu mamalaya, hatutaki hata kujua anakaa aje, anakaa aje.
The distance between me and success now is just time.
Watu wameekelea kibeti hapo, tumempanulia miguu, tushampea.
Not a long time.
Hii ni upuzi, mwache ujinga bro.
God have mercy upon us.
Charlatans.
Ebola, Ebola, that's a disease no one in the whole fucking world has ever beat.
When a red cap is perched on a bushlegs head, it becomes calamitous calamity.
Hiyo ndo tunaletewa kwa nchi yetu, nchi yetu yenye forefathers walipigania.
And you too show your degree of human behavioral pattern associated that emotionally level of geography.
Bro, mimi nataka kuambia, muniambie tu mahali tunapatana saa ngapi, lini, tuende.
Side and the other.
Hiyo nini ya Laikipia, we burn it to fucking ashes. We burn it to ashes. We burn it to ashes. Because whatever agreement they made, bro, you are not there. We were not there. Why do we have to be the culprits? Why? It is time to be jealous with your country.
Love? Jibota.
It is our country.
Na men dey fall in love now.
You cannot tell me that the president could not contain a fire in Utumishi Girls, but can host Ebola patients.
Na me be that strong man.
No. One time, mwache upuzi.
Oh my God!
Mwache upuzi. Hii ni nchi yenyu. Hii ni nchi yenyu. Bro.
Waligulwa.
If you want 10,000 people have it now.
Waligula.
If the president was such an overperformer and an overachiever, hata tungefika the 10th child.
Wait a minute.
Hatungefika the 10th child. How do we reach 10,000?
Oh my!
How? But he can host Ebola patients.
Bro, what are you talking about, man?
Wache upuzi. Wache upuzi.
Na mtazamaji, eneo la kuwatenga raia wa Marekani walioambukizwa ugonjwa wa Ebola linatarajiwa kuanza kuwapokea humu nchini Ijumaa hii. Waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alifanya mkutano na Rais William Ruto hapo jana, ambapo ilibainika kwamba Marekani imewekeza shilingi bilioni 1.74 za kuisaidia Kenya kudhibiti Ebola. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Rubio, kituo hicho kitawapokea Wamarekani wanaotoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako zaidi ya watu 1,000 wameambukizwa na wengine 250 kufariki kutokana na ugonjwa huo wa Ebola. Kituo hicho chenye vitanda 50 vya wagonjwa kitakuwa katika kambi ya kijeshi ya Laikipia na tayari kimewekwa vifaa vya kudhibiti wagonjwa watakaohudumiwa na takriban madaktari 30 ambao kwa sasa wanapokea mafunzo kuhusu udhibiti wa Ebola.
You're being funny. Anyway, thank you, but he will be in. We will not count and say the 3 days is minus Saturday and Sunday.
Serikali ya Marekani imeweka wazi azma yake kuwa haitakubali ugonjwa huo kufika kwenye mipaka yake. Suala hilo limepingwa vikali na wadau mbalimbali.
Waligula. Waligula.
In the news is Ebola. Our number one obligation, we're involved in foreign policy, but even our foreign policy, the number one priority of our foreign policy is to protect the American people.
Wewe wacha wewe. Wewe.
We cannot and will not allow any cases of Ebola to enter the United States. And so the State Department and other agencies represented here, the Centers for Disease Control,
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
the Democratic Republic of the Congo. And so we've surged assistance to make sure that that is being contained there. And obviously, multiple agencies involved here are also very involved in tracking people just to make sure that nobody comes into this country that has Ebola and creates a problem for us. And we feel like we've got good efforts in place to do that. And Americans should feel assured that the president and his administration are doing everything we can to protect them on that front.
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui
That comes from an international request. It goes by the laws.
Do me a favor, please. Get out of here.
Not be breaking the
Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get in Igbo. Get up.
Not just the US, but any other partner.
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima, karibu kanisa 100 na kitu. Sasa Chebukati, mtu ya Seventh Day, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Continue being guided by our healthcare workers and our policies to protect our boundaries and also to ensure that every Kenyan is very, very safe. As at yesterday, and you know very well, the World Health Organization declared the situation of Ebola as a public health emergency of international concern. And that was just the other day in May. The Africa Center for Diseases, they have subsequently declared that it is a public health emergency of continental security. And in DRC, we have many cases that are suspected, but they have already lost more than 100 people. In our neighboring country, just here in Uganda, they have about 10 cases, 7 to 10 cases that have been confirmed, and they already have a death. So our proximity to these countries is what should keep us on set, and we are on high alert as a ministry. Therefore, cross-border importation has been confirmed in those countries, and we are doing whatever possible. If you go through the airport today, you must be screened. You're coming back, you must be screened. And we must isolate those people who we may have to suspect or that need to be isolated from other people.
Unacheki Ruto? Bali yako mimi nadaisa, umeona cheki Prezo? Prezo amefanya ya kutosha, but tunakuambia kama boys Gen Z ni one term. We Medi. Acheki na Sifuna. Wapambane, umeshindwa.
Sawa sawa.
Yeah,
Thank you, bro. Thank you very much.
Unacheki aje si kama mbogi ya Ruto?
Yes.
Ah, not mbogi ya Ruto, mbogi ya Uragi. Si hatuna mboka.
Ndio.
Mse kama mimi nimesoma, nimepiga buku kaa umbwa. But yeye anakuja anachachisha tu Nairobi. Ati anafanya nini? Mbona si ni one term?
Eh? Eh? Sasa mi nasikia mtu anaitwa Oluga. Oluga anasema ati mambo na Ebola. Nyinyi watu akili ndio mmekosa. Ati the way we responded to COVID. Eh? Ati ulete Ebola Kenya. Sisi tumegrow tukisikia mambo ya Ebola iko huko Congo for many reason. Ati unataka kuongea tunasema ati ulete Ebola hapa Kenya. Do you have, mbona wasiende huko Amerika? Eh?
Mnataka kuua Wakenya kwa sababu ya pesa eh? Kwani hata huwezi hurumia, hata kama bei ya mafuta tu kudhibiti bei ya mafuta hamwezi, mmeshindwa. Ugonjwa mtaweza ugonjwa wa Ebola? Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasikia Ebola pale Kongo, imekuwa Kongo Brazzaville.
Kwanza walikuwa wanasema hiyo Ebola ilikuwa inakata hapa kutoka Uganda.
Eh? Hata hapa Uganda wanafunga hapa. Kwani what is the problem with these people?
Kwanza unajua watu wa Western, sasa unajua hii, kama ni maneno ya Kongo, watu wataumia sana ni watu ya Western. Sababu wata cross
Wata cross up. Tunaambia nyinyi watu, tunangoja ile siku mnaleta hapo watu hao. Eh?
Watatudanganya tu na ndege wanaanza kuwaleta na magari.
Eh, na mwanza kuleta hapa. Wewe nimesikia ako kakina Oluga. Oluga, wewe ulikuwa mtu mzuri sana. Umeharibika kichwa pia wewe.
Ndio expert.
Ati ni wewe ndio expert. Takataka wewe. Kwenda huko. Ati as responsible. Una responsible nani wewe nakuuliza?
Kwa mafuta expert.
Kwa mafuta expert takataka.
Wameshindwa.
Tena mnaenda kutuletea ati Ebola hapa Kenya.
Kwa mine gold.
Kwa mine gold expert.
Wameshindwa.
Ah, achana na hata
Treasury expert. Ruto alitaka kumaliza hii chama ya ODM.
Hata si mambo ya chama. Sasa mambo ya ugonjwa ya Ebola. Ati unasema ati Kenya iko na nini ya kure nini?
Hatuwezi kama mafuta imetushinda.
Kama mafuta imekushinda. Wewe Oluga tena nikuone unasema hiyo.
Wanataka kutufungia walete hapa, walete maneno ya ile ilikuwa kufunga quarantine tena.
Wakwende huko.